Mimi nimeaccept kabisa kwamba kazi ni kazi, na hata kulingana venye nimejivalia, unaona nimeanza nimetangaza kweli kazi ni kazi. Lakini ningeomba kitu moja ya kwamba kama itawezekana William Ruto wafanye collaboration na mtu anaitwa WAJACKOYA, kweli hii madeni ya Kenya itaisha haraka.
So pia unapigia WAJACKOYA.
Wafanye handshake na WAJACKOYA, asifanye handshake na mtu mwingine. Hata wakienda kotini asikubali handshake ya Raila, atampotosha. Afanye handshake na WAJACKOYA.
Okay. Sawa, wacha tuweze kusikia mtu mwingine. Wewe una maoni gani kuhusu the fifth?
Sisi kwanza tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu, tunashukuru wa Kenya, tunashukuru watu wa Kirinyaga. Mnajua tulichagua Ruto na UDA, na Ruto ni mtu wa kujipea nguvu, na tunasema asanti. Tunamuomba tu atuangalie sisi watu mahasras. Mimi nauzanga pombe, mimi nauzanga baa. Naomba atuangalie sisi mahasras. Atuangalie hata wale wengine naona mahasras wenzangu, atuangalie sisi watu wa below 6K. Sisi hatutaki 6K kwenda juu. Below 6K tuko wengi. Mnajua hapa tuko watu wengi wa mkokoteni, mama mboga tuko wengi. Watu wa kuuza baa mnajua tunalipwa 6,000. Motiaria kuendia mamba tunalipwa 6,000. Kuna watu wa kuuza lodging hapa Mwea wanalipwa 5,000. Tunaomba Ruto atuangalie. Na nashukuru.
Sawa, asante sana. Wacha tuweze kusikia maoni ya mtu mwingine hapa. Naona ni Wagedhosh. Wagedhosh, karibu sana Wagedhosh. Unasema aje? Tuambie, wakati ambapo umesikia matangazo ya president hivi unajisikia vipi?
Asanti sana kwa majina, naitwa MC Mea Karemba ama Mr. Macharia. Huku ni Mwea Ngurubani, Kirinyaga County, na ambapo tunafurahia na kusherehekea siku ya leo, na ni juu ya kwamba tumeweza kushinda ama kujishindia kulingana na vile tulikuwa tunafikiria na vile tulikuwa tumewaza kuhusiana na siku ya tarehe 9 mwezi huu wa 8, ya kwamba siku ya leo ni siku ya sherehe kubwa hapa Mwea, Kirinyaga County, mahali na ambapo William Samoei Ruto amechaguliwa, na tumejitokeza ya kwamba kuonesha nchi na hii dunia ya kwamba sisi tumefurahia na si kufosiwa, tumefosiwa, ni sisi wenyewe tumejitakia, na ndiposa tukue na kiongozi mwenye ambaye habagui, mwenye na ambaye anataka kutuinua kutoka yule mnyonge kwenda yule mwingine. Hiyo ni kusema bottom up. Hapa ni Kirinyaga County, na msisahau ni mahali na ambapo mama yetu alikuwa ametoka, lakini tukamuonesha sisi tumetoka pale pa kuoneshwa tuchague yule, sisi wenyewe tukatoka kimdemokrasia ya Kenya, ndiposa tukaweza kujichagulia. Nimeshukuru.